Time nyingine tena ya kuungana nami kuweza kujuzana taarifa hizi za kimichezo ambazo zimechukua nafasi Tanzania. Nikukaribishe popote pale ulipo ambako unaungana nami sasa kuweza kuzifahamu kinagaubaga baadhi ya taarifa za kimichezo zilizochukua nafasi hapa nchini Tanzania. Kumbukwe jana ilikuwa ni siku ya game kubwa, kwa maana kwamba Azam alikuwa anacheza na Kagera, kwa maana kwamba Azam alikuwa anakaribishwa pale Kaitaba, lakini Simba alikaribishwa na Mbeya City pale katika uwanja wa Sokoine mkoani Mbeya. Lakini Young Africans alikuwa anamkaribisha Namungo, ambayo ilikuwa ni vita pia ya nafasi ya tatu, ya pili, na mara baada ya michezo hiyo kumalizika pia mchezo wa Young Africans ulimalizika wakipata suluhu kwa mbinde, wakilazimishana sare dhidi yao na Namungo mara baada ya kutoka 2-2 kunako dimba la Taifa, huko Wekundu wa Msimbazi Simba kwa siku hiyo hiyo ya jana akipata ushindi wa goli 2-0 mbele ya Mbeya City mara baada ya John Raphael Bocco ambaye ndiye aliyefunga magoli mawili dakika ya 5 na 54 ya mchezo akiweka kambani kwa upande wa Wekundu wa Msimbazi Simba. Yote kwa yote, karibu sana ni kuunganishe sasa na taarifa zote ambazo zimeweza kujiri mara baada ya mchezo huo. Ikumbukwe mara baada ya kumalizika kwa mchezo dhidi ya Young Africans ambao alikuwa anakaribisha Namungo, ambayo ilikuwa ni vita ya nafasi ya tatu, ya pili na ya nne, ambako Haji Sunday Manara aliposti picha akiandika wape salam, akaandika salam za ubingwa Jumapili. Hii ni moja kati ya posti alizoposti, lakini pia akaposti chura ama picha ya chura akaandika uto kama uto katika ubora wake. Miongoni mwa vitu ambavyo pia vimekuwa vikiwakera mashabiki upande wa Young Africans ni pamoja na kuiona ama kuziona post za Haji Sunday Manara. Baada ya hapo ni kwamba mchezo ulikuwa ni wa kuvutia kwa pande zote mbili, upande wa Namungo ambao walikuwa wanapambana kuweza kumaintain ama kuendelea kuyalinda matokeo yao. Dakika 90 za kibabe sana wananchi kupata pointi ya kibabe mbele ya Namungo. Ile fighting spirit ya wachezaji wa Young Africans ilionyesha mentality ya timu kubwa inaposaka matokeo, lakini Namungo walikuwa na wakati mzuri sana, performance nzuri. Kitu pekee ambacho kiliwanyima pointi tatu ni mentality ya timu ndogo, walikosa nidhamu ya kimchezo kulinda mabao yao. Lakini Edward Charles ambaye ndio aliyekuwa mfungaji wa mabao kwa upande wa Namungo, mabao mawili safi kabisa, utulivu mkubwa, maamuzi sahihi kwenye mabao ama kwenye bao la pili. Bad luck baada ya bao la hili akacheza akiwaza picha yake kwenye magazeti. Ingeweza kuwaje hii leo kusahau majukumu yake ya kukaba. Young Africans wakautumia upande wake kurudi mchezoni, lakini David Molinga Falcao Ndama amefunga mabao 8 kwa ajili ya Young Africans, lakini alifunga mabao mawili jana kwa ajili yake. Hana deni la mashabiki wa Young Africans na ameonyesha alichokosa ni imani tu kwenye kikosi cha Young Africans. Endapo akipewa imani, huenda akawa ni miongoni mwa wachezaji tegemezi zaidi. Hashim Manyanya leo pia jana alionyesha upande wa pili wa ubora wake, winga mbishi mgumu ambaye asiyekata tamaa, alifanikiwa kuiweka safu ya ulinzi Young Africans kwenye pressure kubwa licha ya kuchezea ama kuchezewa rafu za mara kwa mara. Deus Kaseke katika kiwango chake sana, kiwango bora sana ambacho ubutu wa mastriker Young Africans umemfanya aondoke bila assist ama ulimfanya aondoke bila ya assist kwenye mchezo huo mzuri dhidi yao na Namungo kutokea kule Ruangwa Lindi, kutoka kwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Kassim. Lakini Lusajo hakuwa kwenye kiwango bora sana, lakini Blaise Bigirimana Blaise na Kikoti waliwapa viungo Young Africans mateso wasiyotaraji. Utulivu wa maamuzi ya haraka walipokuwa na mpira miguuni uliweza kuwagharimu Young Africans kwa muda mrefu sana uwanjani, na hii iliongeza chachu kwa kiasi kikubwa kwa upande wa Namungo kuweza kutafuta matokeo licha ya kwamba dakika zinawahukumu kushindwa kuulinda ushindi wako. Tariq Saif, pressure mchezo ilimchukua sana na kummaliza, ambako akapoteza umakini. Kuna nyakati pia aliwakumbusha mashabiki wa Young Africans walichokikosa kwa Yikpe Jimain, alipoteza sana pasi muhimu timu ilipokuwa inatengeneza shambulizi, na hii huenda pia ilikuwa inaenda inaelekea kuwagharimu Young Africans. Lakini Adiun Sle hakuwa kwenye kiwango bora sana, aliongozwa zaidi na hasira na sio mbinu za timu. Kama refa angekuwa mkali kidogo, pengine asingelimaliza ile mechi bila ya kadi nyekundu. Lakini pia shukuru huruma za referee. Lakini well done line 2 Athman Rojabu kutoka Kigoma alikuwa sahihi sana kulikataa bao la Young Africans, akisimamia maamuzi yake ya kujiamini licha ya pressure kubwa ya wachezaji, mashabiki. Ule ndio uthubutu unaotakiwa kwa waamuzi wetu, na kwa sababu ya kile ambacho aliweza kukifanya. Young Africans wanashangilia na Namungo wanaumia. Akija mgeni atadhani Yanga ni timu ndogo, kwa maana kwamba kile ambacho kilitokea, ukiangalia kwa namna matokeo yalivyopatikana, Young Africans wanashangilia matokeo aliyopata, wakati Namungo wanalalamika. Kwa hiyo mtu akija ambaye hafahamu kinachoendelea, unaweza ukafikiri kwamba pale timu kubwa ni Namungo na timu ndogo ni Young Africans, kwa sababu anayelalamikia matokeo siku zote ni mkubwa kukosa kila alichostahili. Lakini Young Africans kwa kutoa sare dhidi yao na timu iliyopanda daraja msimu huu, nazungumzia Namungo, wanashangilia, na ni moja kati ya vitu vinavyodhihirisha kwamba ushindani ni mkubwa kwenye mbio za ubingwa msimu huu, licha ya kwamba Simba ameshakwisha kujihakikishia mazingira katika nafasi ya pale juu, na Jumamosi hii atakuwa na kindumbwendumbwe cha kuweza kuonesha kiasi gani anautaka ubingwa mbele ya Tanzania Prison wa Jelajela, ambako atakipiga pale pale kunako uwanja wa Sokoine Mbeya. Na hii ni moja ama hili ni moja kati ya pambano litakalovuta hisia za mashabiki kwa karibu zaidi. Wafungaji bora Tanzania Premier League 2019 na 20 mpaka hivi sasa ni Meddie Kagere kutoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, akiwa na mabao 19. Kati ya hayo 19 amefunga penalti 4. Lakini Relance Lusajo kutoka upande wa Namungo, yeye ana mabao 12, lakini Yusufu Mhilu ana mabao 12, lakini pia David Molinga Falcao kutoka Young Africans na Congo ana mabao 10. Paononga ana mabao 10 sawa sawa na David Molinga Falcao. Blaise Bigirimana ana mabao 9, Peter Mapunda ana mabao 9, Darueshi Saliboko ana mabao 8, Obrey Chola Chirwa ana mabao 8. Hiyo ndo vita nyingine tena kwa upande wa ufungaji, na ukitazama utaona kwa kiasi kikubwa inavyoweza kukuchukua na inaweza kuwa sehemu mojawapo pia ya utambuzi wa kujua vita hii ni kubwa kwa kiasi gani, kwani imekuwa ni vita ya vuta ni kuvute. Mara baada ya hapo ni kwamba unatazama na kuweza kuona ushindani mkubwa uliopo baina ya timu katika nafasi tofauti tofauti, licha kwamba nafasi ya kwanza inaonekana kama Simba wamejihakikishia kwa sababu wana alama 78 mara baada ya kucheza michezo 31, goal difference ni 53, na wanaofuatia katika nafasi ya pili ni Azam Football Club mara baada ya kucheza michezo 31 wana alama 58, ikiwa ni tofauti ya alama 20 dhidi yao na Simba Sports Club walioko nafasi ya kwanza katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Nafasi ya pili ni Young Africans, nafasi ya tatu ni Young Africans ambao wamecheza michezo 31 wana alama 57, ikiwa ni tofauti ya alama 21 dhidi ya anayeongoza ambaye ni Simba Sports Club. Nafasi ya nne ni Namungo Football Club ambao amecheza michezo 31 ana alama 55. Nafasi ya tano ni Coastal Union ambaye ana alama 48. JKT Tanzania anamkimbilia Coastal Union kwa karibu mara baada ya kucheza michezo 31. JKT Tanzania ana alama 47, tofauti alama moja dhidi ya anayeshika nafasi ya tano Coastal Union. Police Tanzania hayuko mbali sana, yuko nafasi ya saba akiwa na alama 47, sambamba kabisa na alama za JKT Tanzania, mafande wenzao hawa. Lakini Kagera Sukari ambao waliwafunga Azam wana alama 44. Lakini nafasi ya tisa ni Biashara United ambao waliwakunguta kipigo cha Mbwa Koko KMC kwa bao 4-0, wana alama 40, wana alama 43 ambao ni tofauti ya alama moja dhidi ya Kagera Sukari. Lakini Tanzania Prison ambao wanaenda kucheza na Simba Jumamosi hii wana alama 42 mara baada ya kucheza michezo 31, wanakutana na Simba ambayo iko katika nafasi ya kwanza ikiwa na alama 78. Utakuwa ni mchezo aina gani? Tusubiri kuona. Nafasi tatu ama nne za mwisho, Alliance anashika nafasi ya 17 akiwa na alama 33. Nafasi ya 18 ni Mbeya City mwenye alama 30. Mbao Football Club wako nafasi ya 19 wakiwa na alama 26. Singida United Wako nafasi ya mwisho na buruza mkia wakiwa na alama 15 mara baada ya kucheza michezo 31. Hii dhahiri shahiri unaona kabisa mapambano namna na jinsi ambavyo yanakwenda. Unaweza ukashuhudia kile ambacho kinachukua nafasi kunako Ligi Kuu Tanzania Bara mara baada ya kile ambacho wengi hawakukiamini. David Molinga dakika za mwisho kabisa akaisawazishia Young Africans na ubao kasoma 2-2 mpaka dakika 90 zinakamilika, ambako pia alikataa kutuzwa na mashabiki ambao binafsi walikuwa wanampatia fedha kutokana na kile alichokifanya, na ikawa ni moja pia kati ya vitu ambavyo kwa kiasi kikubwa aliweza kudhihirisha na kuonesha kwamba ilikuwa ni kubwa kuliko wakati mwingine wote, kwa sababu alifanya kitu kikubwa kutokana na kile ambacho kiliweza kutokea katika mchezo huu. Ulikuwa ni mchezo wenye tension kubwa, kila timu ilihitaji matokeo, lakini ili kuweza kuyapata matokeo ilitaka struggle kubwa sana ili kuweza kupata matokeo, kwa sababu timu zote ni kama ya Namungo alikuwa kujihakikishia ushindi, lakini mwisho wa siku ni kwamba dakika 90 zinakamilika, Young Africans 2 Namungo wageni 2, na wanaondoka na alama 1-1. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa nadhani umeona ama ulishuhudia aina ya mchezo kama uliotazama, na kama hujatazama basi ilikuwa ni moja kati ya mchezo mkubwa na mzuri sana. Na weekend hii Simba atakuwa na Tanzania Prison kwa kiasi kikubwa kuweza kushuhudia mchezo huo. Utakuwa ni mchezo aina gani? Na kama Simba atapata ushindi atatawazwa kuwa mabingwa ama atatawazwa kuwa bingwa kwa mara ya tatu mfululizo, triple champion wa Ligi Kuu Tanzania Bara, kwa maana kwamba aliutoa mara mbili na sasa anaelekea kwa mara tatu, na kama atashinda dhidi ya Tanzania Prison maana yake atasababisha njia yake kuwa rahisi na laini. Karibu sana popote pale ulipo kuhakikisha kwamba una subscribe channel yetu ya Dream Online TV. Mara baada ya hapo utapokea na kupata taarifa zote hizi za kimichezo zinazochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Mimi naitwa Kevin Novat, ndiye ninayekukaribisha na kukualika katika taarifa hizi, uchambuzi, maelezo pamoja na habari kwa kina kuhusiana na masuala mbalimbali ya kimichezo yaliyochukua nafasi katika anga la kimichezo hapa nyumbani Tanzania. Mimi niko tayari kuweza kukujuza yale ambayo binafsi huyafahamu ama unayafahamu na kufahamisha kwa undani zaidi kuhusiana na mabingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara Simba Sports Club. Wameendelea kupambana kwa kiasi kikubwa kila uchao kuweza kudhihirishia umma wa Tanzania kuhusiana na nia na dhumuni lao la kupambana kuweza kuwa mabingwa kwa mara ya tatu mfululizo hapa nchini Tanzania. Young Africans hatima yao ni ipi? Je, na nafasi ya tatu, ya pili ama ya nne? Tusubiri kuweza kuona mapambano yanavyoendelea. Unaweza ukaniandikia maoni yako hapa, niko tayari kuweza kuyasoma pia.